Habari Kwanza tuko na mkuu wa wilaya Iringa Mheshimiwa Richard Kasesela. Mheshimiwa, pongezi kwa kazi kubwa sana ambayo mnaifanya kwenye hii wilaya.
Asante sana, asante sana.
Sawa, swaiba wako wa Iringa mjini hapa Peter Msigwa, yeye ametangaza nia, una lipi cha kumwambia?
Nimesikia ametangaza kugombea urais. Nimtakie kila la heri na nimpe pongezi kwa yeye kukimbia jimbo na kwenda kugombea urais. Lakini najua tu atarudi jimboni. Kule kwenye urais hawezi kupata kwa taratibu zao ninavyozijua.
Kwa nini unahisi hawezi kupata hiyo nafasi ya urais?
Wana watu wao wamewapanga. Hii ni gagali tu wanatuonyesha sisi kwamba anataka kugombea urais. Lakini cha pili, kama ameshindwa kuongoza wilaya ataweza urais? Tunachojua sisi hapa amekwama na ameshindwa kuongoza wilaya. Kwa hiyo kwenye urais sidhani kama atafanikiwa.
Sawa, wako vijana pia ambao wanachipukia kwenye siasa wanatamani kutangaza nia zao. Wewe kama mbobevu kwenye eneo hili una lipi la kuwaambia?
Kwanza nimewakaribisha vijana wote wachukue fomu za udiwani, wachukue fomu za ubunge, wasiogope jina la mtu, wasiogope cheo cha mtu kwamba nagombea. Nataka kila mmoja ajitokeze kuchukua nafasi ya kugombea ubunge. Kila mmoja, vijana wako wengi wenye sifa nzuri tu. Kwa mfano mnaye rais wenu hapa Rusasi, anaweza naye akaamua kuchukua kugombea ubunge, wala asihofu, kwa sababu nafasi hii sio ya mtu, wala haina hatimiliki, haina mwenyewe, wala hakuna aliyetumwa kwamba anaenda kugombea nafasi hii. Kwa hiyo niwaombe na niwapongeze vijana kwamba jitokezeni, na la msingi ambalo nimeliona lazima niliseme ni kufitiniana. Sasa mnaingia afu mnaanza kurushiana maneno yasiyokuwa na maana, kutungiana maneno yasiyokuwa na maana. Hiyo halifai katika siasa. Kwa hiyo la msingi vijana waingie, wachukue nafasi zao. Kuna bahati unaweza ukaikuta ikakukuta ukashangaa wengine wote wakawa wametoa rushwa, wewe kijana ambaye hukutoa hata senti 5 ukafanikiwa.
Sawa, lakini kundi la mwisho ni wanawake. Wao wamekuwa mstari wa nyuma kabisa inapotokea masuala ya uongozi kwenye kugombea. Una lipi la kuwaambia?
Kwa mwaka huu sidhani kama wako mstari wa nyuma. Ninavyokuambia, katika hizi nafasi za ubunge tu kuna wanawake wamejitokeza wengi, kwenye nafasi za udiwani na wanawake wamejitokeza wengi, na niwaombe hata wanafunzi, naomba muwatangazie hapa. Kwa mfano nafasi za udiwani za viti maalum za wanawake wajitokeze wasichana wengi tu waje wagombee. Kwa wanawake ni nafasi yao nzuri kipindi hiki ambacho rushwa inapigwa vita, wanaweza wakapata nafasi nzuri sana.
Naam, shukrani sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Habari Kwanza, umesikia kijana mtoto wa kike, imetoa rahi hapo kwako wewe kuweza kujitokeza kushiriki kwenye uchaguzi, kwa sababu huwezi jua nafasi inaweza kawa ya kwako. Endelea kusubscribe, endelea kuwa na sisi wakati mwingine.